Wananchi hao.
Yeah.
Shabiki wa Yanga.
Yeah?
Young African
Yanga.
Of Yanga.
fans. Friends of Young Africans.
Yes.
Yeah, friends of Young Africans forever.
From where?
Ireland.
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 Who is your favorite player?
Namkumbuka.
See, we don't even know the names. We don't know the names yet.
My favorite player, that fella in the green and white shirt.
Yeah. Fella in the green shirt.
Max Yatola Kwasi Yao Yao.
The guy on the right wing. The guy on the right wing is
Maxim Pia Nzengeli.
Maxim Pia Nzengeli.
the guy from Nigeria or from the Nigerian league.
No.
Hafiz Konkon.
Congo.
Who come from the Nigerian league?
Hafiz Konkon.
Hafiz Konkon.
Yeah, maybe. Yeah, he's very, very, very good.
From Ghana.
Very good.
Very, very,
Very.
Haya, sawa sawa, haina shida.
Sikiliza Mavala, unaona vyuma hivi? Island. Unajua kisiwa iko?
Shay Given.
Yes, Robbie Keane, unamjua Robbie Keane Manchester United unajua eh? Roy Keane Manchester United captain namba 7 mgongoni, 7.
Yeah.
Roy Keane. Sasa wewe mtu katoka Ireland kwa kina huyu tena ndugu yake Roy Keane kabisa, mdogo wake wa mwisho Roy Keane, kapteni wa Manchester, kaja kuiangalia Yanga na ni shabiki wa Yanga. Alafu wewe umekaa huko na udunduka wako unatupigia si kelele kwenye timu yetu. Hii timu leo Mavala tumeiandaa dabi. You know dabi? Simba and Yanga tarehe 5, tarehe 5.
Get a little video of us getting get.
Maandalizi yote ya mechi ya tarehe 5 yamekamilika. Yaani nini, waondoe shaka wananchi. Ambaye ana uhakika kabisa, labda anatiatia hofu na nini na nini. Tarehe 5 tukutane Benjamin Mkapa. Unachokiona leo ni trailer. Movie kamili ni tarehe 5. Tarehe 5 ndo kuna picha kamili. Nini utajionea? Aina gani ya mpira? Utaona nini kwenye burudani ya soka? Ni tarehe 5. Tuje kwa wingi wananchi. Yaani hakuna kumbambamba wala kuhofia chochote. Ni uhakika tarehe 5 mtani wetu anakula chuma 3.
Wanasema bado wana wachezaji wale wale. Kibu Dennis mkandaji yupo, lakini wameongeza ukuta.
Wewe bwana, hawa wanafeli kwenye sajili zao, Mavala mara kibao wanafeli.
Lakini tumeona wamecheza na Al Ahly Godi.
Sikiliza, wewe msimu uliopita wamesajili watu 8, wamepata mmoja Moses Phiri ambaye msimu huu naye amekwama. Umeelewa vizuri? Na msimu huu wenyewe kwenye kusajili kwao kokote kwenye kikosi chao kaingia Ngoma, kaingia na ule beki wao katikati Chemaloni. Nani mwingine wamepata? Si wamesajili kina Kazi, wamesajili nani? Wamesajili watu zaidi ya 8. Wamepata wawili. Hao wanafeli kwenye usajili wao na ndio maana mazingira yao yote yanakuwa magumu. Mimi nakueleza ukweli. Mechi ya tarehe 5 mtani, jiandae vizuri. Chuma zinakuhusu. Chuma 3 tumekuwekea mkataba zinakuhusu. Yaani hizo jiandae nazo. Na uhakika Mavala na hichi ninachokwambia leo. Umeona kafa Azam, kafa Singida, big matches ambazo zimekuja. Kafa Azam, kafa Singida, anakuja dunduka. Na nishakwambia anakuja dunduka. Huwezi kumsema huyu Simba. Sasa ukimsema Simba watu wa Uganda wanajua unacheza Simba ya Uganda.
Lakini Godi.
Ukisema unacheza na Simba na watu wa Kongo wanajua unacheza na Simba ya Kongo ya Lubumbashi.
Sawa Godi.
Ile kina Mayele ambayo Mayele kacheza. Tunacheza na dunduka.
Godi. Umewaona Simba hawa ambao wanazungumza kwenye mechi za kimataifa, lakini wamecheza na Al Ahly, wametolewa kwa
Wameshinda mechi gani ya kimataifa ambayo wewe unaijua?
Hawajashinda, wametoka sare.
Wameshinda mechi gani ya kimataifa madunduka wewe unaijua wewe? Niambie bwana, Simba wamecheza mechi ya kimataifa wameshinda mechi gani? Wana uwezo wa kumfunga timu ya kimataifa? Simba ndo kawaida yake.
Lakini si wanafunga.
Ndio maana nikakwambia hawa ni madunduka. Miaka hiyo ambayo Simba ilikuwa inacheza mechi za kimataifa walikuwa hawezi kukosa mechi ya kushinda. Yaani wacheze mechi 4 5 washindwa kushinda hata mchezo mmoja. Hawa madunduka, yani timu ishaoza, ishaharibika, imeharibika kabisa. Ndio maana unaona sasa unataka kumaliza nini tena mwalimu kamaliza?
Swali langu kwako. Bado. Skudu Makudubela alikuwa hajacheza mechi nyingi nyingi. Umemwona leo?
Master, na leo ameonekana Master amerudi kwenye fomu yake.
Yes. Tuzungumzie Skudu Makudubela. Yes, yeah.
Na Skudu Makudubela sisi tu ambao tunajua boli, tunajua talent yake aliyokuwa nayo. Tulikuwa tunasubiri kwamba anapasha vipi misuli kuelekea kwenye dabi. Na unajua dabi ina mambo mengi. Wakati tunatafuta alama 3, muda huo huo wananchi wanahitaji burudani. Leo tumepata vionjo vya burudani kwa muda mchache. Watu wengi walikuwa waamini hichi ambacho mimi nilikuwa nazungumza. Skudu ni talent man. Skudu ni wale akina Ronaldinho Gaucho ambao watu wa mpira wanaokuja kuenjoy soka wanahitaji kuwaona. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunasubiri kwamba baada ya injury amesha recover vizuri, sasa ndio Skudu ambaye tunamhitaji. Kwa hiyo naamini kuanzia tarehe 5 watu watamuona ule Skudu ambaye Engineer Hersi alienda akamsajili kutoka kwenye ligi ya South Africa.
Sawa, mmekuwa wakati mwingine mnapata tough match sana mnapokutana kwa maana mtani wenu, lakini so far kwenye mechi ambazo mmecheza tangia hizi mechi zote saba na mnaenda kukutana naye siku ya Jumapili, unaonaje shughuli itakuwa pevu vile vile kama msimu ambao imepita?
Hii yani ni shughuli ya wananchi. Mimi nikwambie ukweli, hakuna dabi ambayo wananchi walikuwa wanaisubiri kwa hamu kama hii. Ile dabi ya Mazongera ambayo ilitokana na kina Kibu Denis, ile achana nayo. Ilitokea kama mshtuko, haikutarajiwa kwa sababu yalitokea mengi nje ya uwanja kabla ya mechi, lakini hivi sasa tunajua njia zao ambazo wanazipita na zote ni sikuficheni, njia zote ambazo makolo wanazipita, madunduko wanazipita, tayari tumeshaziziba na wenyewe wanajua saizi wanahaha, njia zao zote tumeshazuia. Imebaki njia moja ya marefali, na tunawaambia marefali tarehe 5 hapa tunataka haki ya mpira itendeke, watu wacheze mpira, mwenye uwezo ashinde mechi, mwenye quality iamue mechi quality. So refa ndo aamue mchezo, quality ndo iamue. Wanataka kuanza kuleta hadithi za kina Mudasiri haya basi, lakini leo mmemuona hapa Zawadi Mauya, mnamuona Sure Boy amerudi kwenye fomu yake. Quality ni nyingi ambazo zipo Young Africans kwenye benchi la ufundi pale ambao wanakalia mbao. Yeyote ataingia na atafanya maajabu. Kwa hiyo sisi tumejiandaa na mechi ya tarehe 5. Sio tumejiandaa leo, tumejiandaa wakati tunafanya sajili. Nani anasumbua, nani aletewe nani na nani aletewe nani. Quality ni kubwa na tumeshaziba njia zote za madunduka kupita kwenye uwanja huu. Uwanja sasa hivi hauwezi kufukua ukaweka kichwa cha mbuzi. Sasa hivi hauwezi kufukua. Meneja sasa hizi hapa uwanja huwezi kumpa hata bilioni, si bilioni 2, bilioni 3 haja kwa ajili ya kumkabidhi uwanja hawezi. Uwanja una kamera sehemu zote. Tumeziba njia nyingi sana. Serikali inataka mpira uchezwe kwa haki. Kilichobaki ni bodi ya ligi kuteua refari wa uhakika ambaye ataenda kuichezesha hii mechi. Kila mtu aseme sasa huyu amefungwa kihalali. Na yale maduka ambayo yalikuwepo yale ya kina Feis, yale maduka ya kina Bangala, sio kina Juma Shabani, saizi klabuni kwetu hakuna. Kila mtu ashakula yamini na kila mtu alokopo Yanga sasa hivi anayevaa jezi ya Yanga ana mahaba na ile klabu. Kwa hiyo uhakika wa tarehe 5 kumnyuka mnyama si chini ya goli 3 umekaa sehemu salama. Na ukiona mvua siku hiyo niite kuku, nimekaa pale.
Wananchi hao.
Yeah.
Shabiki wa Yanga.
Yeah?
Young African
Yanga.
Of Yanga.
fans. Friends of Young Africans.
Yes.
Yeah, friends of Young Africans forever.
From where?
Ireland.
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 Who is your favorite player?
See, we don't even know the names. We don't know the names yet.
My favorite player, the fella in the green and white shirt.
Yeah. The fella in the green shirt.
Max Yatola Kwasi Yao Yao.
The guy on the right wing. The guy on the right wing is
Maxim Pia
Maxim Pia Nzengeli.
the guy from Nigeria, or from the Nigerian league.
No.
Hafiz Konkoni.
Who come from the Nigerian league?
Hafiz Konkoni.
Hafiz Konkoni.
Yeah.